Mamlaka ya Maji Sengerema inatoa huduma ya maji safi katika kata 17, ambapo kata 13 zimefikiwa na mtandao wa maji, na kata hizo ni Bisabageni, Nyampurukano, Misheni, Mwabarui, Nyatukara, Tabaruka, Nyampande, Ibondo, Nyamazugo, Nyamizeze, Kasenyi na Nyanzenda. Lakini pia kata tatu hazijafikiwa na mtandao wa maji, na kata hizo ni kata ya Igarura, Kagunga na Sima, ambapo kuna miradi inayoendelea kutekelezwa hiyo kuhakikisha kwamba maeneo hayo yanapata huduma ya maji. Upatikanaji wa huduma ya maji katika mji wa Sengerema kwa sasa ni asilimia 80, na kwa maeneo ya pembezoni manake huku peri-urban ni asilimia 67. Mamlaka ya Maji Safi inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za utekelezaji wa miradi ili kufanikisha malengo ya serikali ya kuhakikisha kwamba huduma ya maji inafika kwa mjini asilimia 95 na kwa vijijini asilimia 85 ifikapo mwaka 2025. Kwa sasa wakazi wapatao 166,500 wamefikiwa na huduma ya maji safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio la leo litahusisha utiaji saini miradi miwili, ambapo mradi wa kwanza ni ujenzi wa tenki la lita milioni 5 ambalo linategemewa kujengwa katika kijiji cha Nyamazugo, lakini pia kuna upanuzi wa mtandao wa maji kilomita 73 ambao utahusisha kata saba za hapa Sengerema mjini. Taarifa yangu pia nitaenda kutoa tu kwa ufupi juu ya mradi wa ujenzi wa tenki la maji ambalo linajengwa kwenye kule Nyamazugo, tenki la lita milioni 5. Mamlaka ya Maji Safi mjini Sengerema inacho chanzo cha maji chenye uwezo mkubwa ambacho inaweza kukidhi mahitaji, ambapo kwa sasa tenki lililopo Nyamazugo lina uwezo wa kuhifadhi lita milioni 1.3 milioni, ambalo hizo pia ndio tenki pekee ambalo linalisha matenki mengine 13. Udogo wa tenki hii unaathiri uhifadhi wa maji ya kutosha kulinganisha na uhitaji wa maji uliopo kwa sasa mjini Sengerema ambao ni lita milioni 7.2 milioni kwa siku, na hivyo kusababisha shida kubwa ya maji pindi dharura yoyote inapojitokeza ya kusimamisha uzalishaji. Ili kuondokana na changamoto ya upungufu wa matanki na kuhifadhi maji, serikali kupitia Wizara ya Maji imeridhia utekelezaji wa mradi mkubwa wa ujenzi wa tenki la lita milioni 5 kwa njia ya mkandarasi. Mradi huu utahudumia wakazi zaidi 166,500 kwa wilaya ya Sengerema. Kazi ambazo zitatekelezwa katika mradi huo ni ujenzi wa tenki la lita milioni 5, ukarabati wa tenki la zamani lita milioni 1.3 milioni, ujenzi wa nyumba ya wahudumu wa tenki, ujenzi wa uzio wa tenki, ujenzi wa nyumba ya mlinzi wa tenki na ujenzi wa barabara kuelekea sehemu ya tenki ambayo takriban mita 900. Utekelezaji wa mradi huu utafanyika kwa kutumia kandarasi ambaye leo atatia saini mkandarasi anaitwa Nangwale Muhando Limited wa Mwanza kwa gharama ya shilingi bilioni 2.75 ya fedha ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maji. Mradi huu utatekelezwa kwa muda wa miezi 6 kuanzia Agosti 2023 hadi Januari 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, taarifa ya mradi mwingine ambao unatiwa saini leo ni mradi wa mtandao wa maji kilomita 73 katika kata saba za Sengerema mjini. Mradi wa upanuzi wa mtandao wa maji kilomita 73 katika kata saba za Sengerema mjini ni kwa ajili ya maeneo ambayo hayajafikiwa na mtandao na utahusisha kata ya Ibisabageni, Nyampurukano, Ibondo, Misheni, Nyatukara, Mwabarui na Tabaruka ili kuondokana na changamoto ya kukosa huduma ya maji maeneo ya pembezoni mwa kata hizo. Serikali kupitia Wizara ya Maji imeridhia utekelezaji wa mradi wa upanuzi wa mtandao wa maji katika maeneo ya kata hizo, na wakazi wapatao 21,700 watanufaika na huduma ya maji safi, ambapo itapelekea ongezeko la watumia maji walioko karibu na mtandao wa maji katika maeneo ya Sengerema mjini kutoka asilimia 80 hadi kufikia asilimia 94 baada ya hii miradi kukamilika. Utekelezaji wa mradi huu wa upanuzi wa mtandao wa maji kilomita 73 utatekelezwa kwa njia ya wataalamu wa ndani force account kwa kushirikiana na wazabuni watatu, ikiwemo zabuni ya bomba kilomita 73 ambaye atahudumia Lake Pipes ambayo pia leo atatia saini, Lakini pia kuna zabuni ya viungio pipe fittings ambaye ni Kakengi Industry and General Supply. Lakini pia kutakuwepo na zabuni ya wachimba mitaro, walazaji pamoja na ufukiaji wa mitaro. Mradi huu wa kata saba utagharimu jumla katika viunga vyote nilivyovitaja hapo, jumla ya shilingi za Tanzania milioni 937,673,750, ambayo ni fedha ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maji. Mradi huu utatekelezwa kwa muda wa miezi 6 kuanzia Agosti 2023 hadi Januari 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi zilizopangwa kutekelezwa katika mradi wa upanuzi wa mtandao wa maji ni ununuzi na ulazaji wa mabomba kilomita 73, ununuzi wa viungo vya bomba, ujenzi wa magati 14 na uchimbaji mitaro kilomita 73 na ulazaji wa mabomba. Ndugu mgeni rasmi, msimamizi wa mradi huu ni Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Sengerema. Mikataba ya miradi hii iko sasa tayari kwa ajili ya kusainiwa kuruhusu hatua zinazofuata za ujenzi zianze ili kufikisha huduma ya maji kwenye maeneo ya pembezoni ambayo kwa sasa hayana huduma ya maji safi na salama.
Kwa jina naitwa Tabasamu Hamisi Mwagao, mbunge wa jimbo la Sengerema. Sengerema oye! Wananchi wa Sengerema, tumekuwa katika tatizo la maji kwa muda mrefu. Tatizo hili la maji limetufanya tufikiri sana namna ya kutoka. Lakini katika kampeni zetu, ilani yetu ya uchaguzi, tulisema tunakwenda kutatua tatizo la maji mijini kwa 85% na vijijini kwa 65%. Wakati naingia Sengerema, wateja wa maji waliokuwa wameunganishwa walikuwa ni wateja 6,200. Leo wateja wa maji tuliowaunganisha ni wateja 10,500. Lakini ifikapo katika mpango huu, ifikapo mwaka 2025, ahadi niliyoitoa katika viwanja vya Mnadani wakati tunazindua kampeni, at least tuwe tumeunganisha wateja 40,000 katika jimbo la Sengerema na maeneo ya Sengerema mjini. Wananchi wa Sengerema, kazi ya kuondoa, ya kumtua tatizo la ndoo ya maji kichwani mama ni kazi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kazi hii anaifanya kwa weledi mkubwa, na sisi wasaidizi wake kama wabunge pamoja na waheshimiwa madiwani tunapambana kuhakikisha jambo hili tunalitekeleza kama ilani yetu ya uchaguzi. Leo hapa katika hii hadhara, katika kazi ambazo tunakuja kuzifanya ni kuweka sahihi mkataba wa ujenzi wa tenki la lita milioni 5 na usambazaji wa maji kilomita 73 mpaka 75 katika mji wa Sengerema. Ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Ni kazi, ni juhudi kubwa sana. Jishangilieni wananchi wa Sengerema katika jambo hili. Wananchi, kilomita 75 za maji ni sawasawa mtandao wa maji kutoka Sengerema kwenda Katoro, yaani urefu wake ni Sengerema kwenda Katoro, au sawasawa na kutoka hapa unakwenda Kamanga, unarudi kutoka Kamanga alafu unakwenda Ngoma, ndio tunazipata hizi kilomita 75. Sasa mradi huu unakwenda kutekelezwa katika kata ya Ibondo zaidi ya kilomita 12 au 13, kata ya Tabaruka kilomita kama 11 au 13, kata ya Mwabaruhi kilomita 15, kata ya Nyatukala kilomita 15, kata ya Ibisabageni tuna kilomita kama 9 hivi au 10, kata ya Mpulukano tuna kilomita kama 8 au 9. Kwa hatua hii kilomita zote 73 mpaka 75 zitakuwa zimekamilika. Lakini miundombinu hii ya maji inatakiwa kutunzwa. Tunao wizi wa maji ambao unajitokeza. Tenki letu la maji unavyoliona lina uwezo wa kupakua na maji, ujazo wake lita 1,300,000. Sasa kwa lita 1,300,000 kwa siku tenki lile linajazwa Tenki lile likijaa maji ni masaa 4 linajazwa lita 1,300,000 kwa siku, linajazwa mara tatu. Kwa hiyo ni lita zaidi ya lita zinazokuja Sengerema, zaidi ya lita milioni 4 zinakuja hapa. Kwa bei yetu ya maji tu tunaotakiwa tupate kwa kila siku kwa unit moja shilingi 1,400, tunatakiwa tupate hapa pesa sio chini ya milioni 40 kwa siku. Lakini makusanyo yetu tunajikuta tunapata pesa ndogo sana. Hakuna bomba lolote linalopasuka hapa kwamba maji yanamwagika. Kwa hiyo maji yanayokuja yanakuja kumwagikia kwa watu wamejiunganishia tapping ya maji. Kwa hiyo kuna wizi. Leo tunapambana na majambazi wa barabarani, lakini tuna majambazi wako katika miji ya Sengerema. Hili mimi sintakubali. Mmenituma kama mbunge. Leo hiki chanzo chetu cha maji cha Nyamazugo tunakwenda kukiongezea uwezo. Uwezo wa tenki hili limejengwa wakati wa mbunge Mheshimiwa hayati Alphonse Rulegula mwaka 82, leo ni miaka 41. Mimi nakuja ni mbunge wa sita, nakuja kuweka tenki la lita milioni 5. Nipigieni makofi. Kwa hiyo tenki ambalo nalo kuja kulijenga hapa linakwenda zaidi ya mara 4 ya uwezo wa tenki lililokuwepo. Tenki hili lilijengwa kwa ajili ya kuhudumia watu 100,000, watu 16,000 tu kwa wakati huo. Leo wananchi 16,000, hakuna kata yenye wananchi 16,000 hapa mjini. Jumla ya wananchi wa kata zilizoko hizi saba zinazopelekewa mfumo wa maji, na kuna kata nyingine kule ya Nyamazugo, kata ya Nyamizeze na tuna kata ya Kasenyi inahudumiwa. Leo tumepata GN ambayo inaongeza muda wa usambazaji, ukubwa wa usambazaji unakwenda kwenye kata ya Nyampande na bado haya maji yanakwenda Kishinda. Leo haya maji sasa hivi tunayapeleka kwenye kata ya Igurumuki, kata ya Sima na kata ya Buzilasoga. Jamani wananchi, kama hatutaweza kutunza tukawa waadilifu tukatunza vyanzo vyetu vya maji, mimi kama Tabasamu mtanitesa sana, japo kazi hii nilitaka kwa moyo wa dhati kabisa kutoka moyoni. Juzi mimi natoka bungeni, nimekaa bungeni miezi mitatu, siku zaidi ya 90. Nimefika hapa, siku nafika hapa msiba unatokea kwa Mwenda Ntale, naambiwa maji yamekatwa. Siku leo tuna siku ya pili hakuna maji katika mji wa Sengerema. Namaliza kuzika mzee Mwenda Ntale, namwambia dereva wangu washa gari tunarudi Dodoma. Napiga simu, meneja wa TANESCO hapokei simu wa mkoa, meneja wa wilaya hapokei simu. Leo anakuja kutambulishwa hapa na meneja wa TANESCO yuko hapa. Wewe unafikiri ni raha namna hiyo kwa wananchi wa Sengerema? Deni limeshalipwa, linalokuja kukatiwa maji wananchi, mwakilishi wa naibu katibu mkuu, wanaokuja kukatiwa maji ni wananchi wa Sengerema, ukikatwa umeme kule wanaoteseka. Hili deni ni deni la wizara, deni la mwaka 2016. Kukatia maji wananchi wa Sengerema ni kumkatia maji Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anahitaji kuhakikisha kwamba wananchi wake wote wanapata maji. Serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, waziri pamoja na katibu mkuu wake wakiwemo hawa wote watendaji wakuu wa TANESCO wanateuliwa na Mheshimiwa Rais. Watendaji, waziri wa maji, katibu mkuu wa maji na watendaji hawa wote ni watendaji wa Mheshimiwa Rais. Hili jambo halikubaliki hata mara moja. Bunge linakwenda kuanza, tunakwenda kukutana nao. Na kushukuru sana katibu tawala wa mkoa wa Mwanza na mkuu wa mkoa wa Mwanza kuungana na mimi katika kupambana kuhakikisha umeme huu haukatwi ovyo. Nimekwenda siku ya Jumapili, wananchi wa Sengerema, nimewasha gari, nimetoka hapa usiku, roho ikaniuma sana mimi. Nimetembea usiku kucha mpaka Dodoma. Na kwenda kwa katibu mkuu wa maji nyumbani kwake, sio ofisini. Namwambia deni la wizara, kwa nini unatukatia maji? Anambia Mheshimiwa Tabasamu, sina habari hizi. Mimi ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini. Tumetoa maelekezo kwa serikali, hakuna kukata maji, kukata umeme kwenye sehemu za huduma za serikali. Hospitali, utakatiaje hospitali? Unaenda kuikatia umeme hospitali ya serikali, na hiyo TANESCO ni ya serikali. Kwa nini usiwasiliane na mkuu wa mkoa? Mkuu wa mkoa na katibu tawala yuko pale, wakafuatilia hayo malipo Kama imekuwa ya serikali alafu kalipwa, unakwenda kukata umeme kituo cha polisi, unatakia nini? Unakwenda kukata umeme magereza ambako kuna wafungwa, unakwenda kukata umeme kwenye chanzo cha maji. Hili jambo halikubaliki hata kidogo, wananchi. Mheshimiwa Rais anahujumiwa. Mheshimiwa Rais anahujumiwa kila kona, kila pembe ya nchi hii. Mwenyezi Mungu anijalie mwezi wa 8 na kwenda bungeni, ni hoja binafsi. Habari ni hatari sana hii ya kuja kutesa wananchi. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa usiku na mchana, yule mama halali. Alafu kuna watendaji huku wanakuwa na kiburi. Mkuu wa wilaya Sengerema anampigia meneja wa TANESCO hapokei simu. Haya maneno yanakuwa ni mabaya sana haya. Wananchi, mimi ni mwakilishi wa wananchi, nimetokana na wananchi, nimetokana na Chama cha Mapinduzi. Siko tayari kuona Mheshimiwa Rais anahujumiwa. Mheshimiwa Rais ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na mimi Tabasamu ni sehemu ya watu waliopatikana katika eneo hili. Mheshimiwa Kamanda wa Polisi wa wilaya Sengerema, ndugu yangu, habari ya kuwekea dhamana wezi wa mifumo ya maji, tutakosana na wewe mimi kama Tabasamu. Na waambieni wananchi mlionichagua, kama mlinichagua tuje tuibe maji, sio siko katika sehemu yenu ya mimi kuja kuwa mwizi wa maji. Maji yakikatwa, wewe meneja wa SEWASA pita kufanya operation hata kwa Tabasamu, kama nimefanya temping, kata maji na mimi niwe katika sehemu ya kushtakiwa. Tutengeneze mfano huu jamani, tuisaidie serikali. Huu mradi ni bilioni, umejengwa kwa bilioni 21. Bilioni 21. Mradi wa bilioni 21 unashindwa kujiendesha kulipa hata bili ya umeme, wakati maji yanasukuma yanakuja hapa. Mheshimiwa Rasi, nafikirika sana kwenye kichwa changu swala la umeme hapa. Mimi nakuja, nimemwambia meneja wa SEWASA, mkurugenzi wa SEWASA, anza kuandika write up, tunaweka umeme wa sola kule. Umeme wa TANESCO kwetu wewe ni umeme wa dharura. Ndio kazi imetumwa na wananchi wa Sengerema. Tutatumia sola kupandisha hayo maji, alafu sola siku hali ya hewa ikiwa mbaya ndio tutumie umeme wa TANESCO. Tuondoe hii dharau. Mimi nafikiri zaidi ya hao wanaoweza kufikiri kwamba naweza kufikiri. Na meneja wa SEWASA, ndugu yangu, we hela unapata hapa, tuchimbie visima vitano vya dharura kwenye mji huu wa Sengerema vyenye uwezo wa kuhifadhi angalau mita 100,000. Na wewe utakuwa hutoshi, utaingia kwenye mapambano na mimi. Watu tunakatiwa maji siku 5 hakuna maji, wakati unashindwa kuchimba kisima cha milioni 12. Shuleni mimi hapo Muslim nimechimba kisima shilingi milioni 12 tu, Biku anakuja kuchimba visima kama hivyo. Dar es Salaam leo maji yanatoka mbali Ruvu, yakikatika huwa wanachimbiwa visima, wanavyo visima vya dharura. Sisi kwa nini Sengerema tunakosa visima vya dharura? Wananchi, tuna mradi wa uchimbaji wa visima 38 vinachimbwa. Nimeyaona magari, nimekuja hapa usiku nimeyakosa magari, siyaoni wakati natoka kupeleka Mwenge, na yenyewe sasa sijapata maelezo yake, watakuja waseme wameyapeleka wapi. Yaani bwana, yani na mapambano wana, yani kila kona. Ndugu zanguni, tunao miradi mingi sana. Leo hapa tunazungumzia habari ya maji, lakini tuna mamiradi ya lami, mamiradi ya taa za barabarani na watu wa kuvuka tena na yenyewe yapo. Tuna mambo mengi sana yanafanywa na serikali yenu.
Maji ni uhai, na kama ni uhai, sote tumekusanyika hapa wote, inawezekana ziko huduma ambazo leo hatukuzigusa, lakini unapotoka usingizini, cha kwanza uguse maji. Ukitoka bila kugusa maji, watu watakuona wa ajabu. Kwa hiyo ni kwa kiasi gani serikali ya awamu ya sita inavyowekeza kuhakikisha kwamba inashughulika na kero za wananchi. Mheshimiwa Katibu Tawala, umma huu haujaja kushuhudia maneno, bali umekuja kushuhudia utiaji saini wa miradi ya maji. Sasa mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nikupongeze wewe kwa maana ya uongozi wa mkoa, lakini vile vile nimpongeze sana mkuu wetu wa wilaya kwa maana ya serikali ya wilaya kwa jinsi ambavyo mnatuongoza, lakini vile vile nimpongeze sana mbunge wetu Hakika kabisa anavyowakilisha na anavyotuwakilisha haina mbambamba, msemo wa mkuu wetu wa wilaya. Sasa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, katibu tawala peleka salamu hizi. Sisi tunaridhika sana na serikali ya awamu ya sita inavyoendelea kutofasiri ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025 kwa jinsi, kwa vitendo na kuhakikisha kwamba inaitekeleza kwa 100%. Alikuja Waziri Aweso hapa tukampelekea mapendekezo yetu kama anataka kulinda hizi sekta na taasisi ambazo zinasimamia maji, tutoke kwenye utaratibu wa kusoma mita huku tunaibiwa, na badala yake tuingie kwenye utaratibu ule mtu ananunua maji kabla, kama tulivyo kwenye TANESCO. Tutaondoa kelele nyingi. CCM oye! Lakini la tatu na la mwisho, Mheshimiwa Katibu Tawala, liko swala ambalo kimsingi sisi linatutatanisha. Kwa mfano, linapotokea bomba la maji limefumuka nje kabisa ya nyumba au miliki ya mteja, kinachotokea maji yale yanaenda kusitishwa mpaka tena huyu mwenye nyumba akubaliane na mafundi aungiwe maji. Hii ni kero. Hizi taasisi za maji zina tofauti na taasisi ya TANESCO. Mbona TANESCO nguzo ikidondoka wananyunyua wao, wala mteja huambii kuunga waya? Kwa hiyo mimi niombe, kama ni swala la kisera na kimfumo, mkalifanyie kazi. Hii ni kero kabisa. Mita 200 300 kutoka kwenye nyumba ya mtu, bomba limefumuka, linaenda linakatwa na haambiwi, anastukia tu huduma ya maji imeondolewa, mpaka tena afuatilia, anaambiwa mara lete 20,000 30,000, yeye hajafumua swala la maji. Tujielekeze kwenye kutoa huduma ya maji kibiashara, na hawa ni wateja wetu, tuwahudumie ipasavyo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa siku ya leo kuja kuweka msaada na kusaini mkataba huu, na mara ya kusaini mkataba huu basi tunaomba sana utekelezaji uendelee.
Hiyo hoja ambayo ameisema kiongozi ya uunganishaji wa maji na kukatiwa mabomba na kuomba fedha kwa ajili ya utaratibu huo. Naomba ni wataarifa wananchi kwamba hatuna utaratibu huo, na baadhi ya watumishi ambao walikuwa wanashiriki matendo hayo tumechukua hatua kama mamlaka na bodi ya mamlaka imechukua hatua, au watumishi wote wamesimamishwa kazi. Sasa hivi tuna takriban ya watumishi 8 wameondolewa katika mamlaka ya maji waliokuwa wanajihusisha na matendo ya namna hiyo. Sisi tunatoa huduma, sisi huduma ya maji sio biashara, na tunaamini kabisa kwamba ni wakati tunaanza kusimamia hizi huduma tuliwatolea utaratibu kwamba hatutaruhusu mabomba kuchukuliwa kinyemela mitaani na kufungwa kwenye mtandao wa maji. Tuwaambia kwamba mabomba ya maunganisho mapya yatapatikana ndani ya mamlaka ya maji ambayo yanakidhi viwango na yanastahili kufungwa katika mfumo wa maji. Kwa hiyo wale ambao wanaendelea na utaratibu huo, na bahati mbaya washiriki wa matukio hayo wamekuwa ni vishoka mtaani, lakini pia jitihada zinaendelea kuchukuliwa au watu tunawafikisha mahakamani na tutaendelea kuwafungulia kesi na watapata adhabu kulingana na mujibu wa sheria ulivyo. Niseme kwamba wananchi kwenye hili tuendelee kushirikiana. Mnapombaini fundi yoyote, awe ni kishoka awe ni mtumishi, lakini kwa watumishi tumeshawanyosha. Wale ambao walikuwa na changamoto hiyo tumeondoa. Kwa hiyo tunaamini wananchi wanatakiwa wahudumiwe kwa mujibu inavyotakiwa. Kazi ya mamlaka ni kutoa huduma na kusimamia na kuhakikisha kwamba ile huduma inawafikia wananchi na kuhakikisha kwamba azima ya serikali ya kuhakikisha kwamba ile huduma imeenda kwa wananchi kwa maeneo ya jirani imekamilika. Kwa hiyo niseme baada ya ufafanuzi huu, sitarajii kabisa kumsikia mwananchi analalamika kwamba bomba limepasuka na ametozwa fedha. Hapana, sisi tuna viungio kwenye mamlaka, tuna mabomba ya kufanya replacement. Ikitokea bomba limepasuka, unatoa taarifa na mafundi wa kwetu watakuja na viunganishio, wataenda pale kurejeshea huduma ya maji.